Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv? Hatimaye mechi ya nusu fainali ya kati ya Simba pamoja na Azam imetamatika. Nipo na ndugu yangu hapa Malaika, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Malaika, hali yako kwanza?
Ah, mzuri.
Natumai umeangalia mechi kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho ya Simba Sports Club dhidi ya Azam.
Nimeangalia Ndondo Cup. Nimeangalia Ndondo Cup, matipu matipu, matakata matakataka. Yani kwa mpira wa Simba ambao tulikuwa tunaucheza, yani kana kwamba ni sisi ni Ndondo Cup. Yani Simba inacheza kama, yani sijui nizungumzie ni kitu gani. Yani kama ni mpira wa watoto wadogo ambao kwa mtaani wanajifunza kucheza mpira. Kwa hiyo maana nimesema kwamba nimeangalia mpira ambao wa Ndondo Cup.
Ni mechi ya tatu toka kocha mpya ameingia ndani ya viunga vya Simba Sports Club. Wewe kwa muonekano wako unaionaje hali ya timu yako mpaka sasa hapo ilipofika?
Kwanza mimi nashukuru, kwanza nashukuru sana kwa kuweza kufungwa na Azam FC. Maana kidogo Azam wameenda kutuheshimisha. Kwa aina ya mpira, mechi mbili zilizopita nilisema kwamba kwa aina ya mpira huu Simba ambao tunaocheza, sioni kama tuna dalili yoyote kwamba Simba tuna mwanga huko tunakoenda. Kwa hiyo na mimi pia nilisema kwamba kwa huyu kocha sidhani kama ataweza kufika angalau miezi miwili, hawezi kufika. Na yale ambayo nilisema leo tena imeonekana Simba tunacheza kama wachezaji ambao hawajala au wana migogoro. Yaani mchezaji anacheza tu mradi acheze. Hatuoni mfumo wote wa kocha. Hatuoni kwamba Simba inashambulia kupitia engo ipi. Hatuoni kwamba Simba wanacheza mfumo upi. Kwa hiyo kile ambacho nilichokisema na leo kimeenda kutokea. Na mwisho siku kwa huyu kocha ambao wametutambulishia viongozi wa Simba, tatizo la Simba litaendelea kututafuna, kututafuna, kututafuna. Ila kuna baadhi ya engo, kuna watu hawazungumzii sana. Nikiwaangalia wachezaji wa Simba wanavyocheza, wale wachezaji wana migomo katika moyo yao. Sasa hii migomo nani anasababisha? Ni viongozi. Kwa sababu ukimwangalia hata Jonathan Sowah, unaona kabisa kwamba sasa hivi ameanza kupunguza ile speed yake, hata ya namna ya kasi yake ya uwanjani, kutafuta mpira, kuchukua mpira, kudribu na kushambulia amepunguza. Lakini pia hata Mpanzu ameshapunguza. Yani wanacheza kawaida kwamba hata wakifungwa wapo kawaida. Maana yake kwamba nini? Simba inaendelea kuendelea kututafuna na kutuumiza na kuendelea kutufanya sisi mashabiki tuendelee kupata maumivu na iendelee kutuua. Haya yote wanayetaka akina Mangungu. Mimi niwaambie ukweli, family life atakanichukia na anichukie. Mimi niwaambie ukweli, yani kwa Simba hii hasipotoka Mangungu kwenye klabu ya Simba, Simba hata kama tumlete kocha Pep Guardiola au tumlete Diego Simeone au tumlete Jurgen Klopp, hata umlete pale forward Cristiano Ronaldo umlete pale, Simba tutafungwa na Simba hatuwezi kufanya vizuri. Simba tunatafunwa na uongozi. Simba tunatafunwa na uongozi. Ndugu mwandishi wa habari, huu mpira unaocheza sio wa Simba ambao tunaijua sisi. Lakini kuna baadhi ya watu wa Simba wanakaa kazi kuwafagilia viongozi. Leo hii sisi tutachukua, yani kombe lipi tutachukua msimu huu? Tuna misimu minne hatujachukua kombe. Na msimu huu hata mapinduzi. Hey! Nachoka kabisa.
Unahisi ni wapi kocha alipokosea siku ya leo?
Nikimzungumzia upande wa kocha, kocha naye pia ni takataka kama takataka zingine. Kipindi cha kwanza kinakwisha, hakuna kiungo wings, kiungo nambari 10, nambari 8, nambari 7, wings namba 11. Hakuna pass finishing.
Yeyote ambaye waliompatia striker nambari 9 ambaye Johnson Soa, hakuna. Haijalishi pasi ya mguuni, haijalishi pasi ya kichwani, hakuna. Lakini cha kustaajabu ya kocha, twende tukaone kwenye klabu ya Simba. Kipindi cha pili kinaanza, Soa anafanya sabu, anatoa. Anaingia nani? Anaitwa nani yule? Ni nini? Mwangosi. Nachoka kabisa. Mwangosi ana ubora upi wa kuweza kumfanya kwamba eti baada, yani wanamtoa Soa baada ya kumwingiza Dese Mukwala? Huyu Mwangosi mechi ipi ameonyesha kwamba yeye ni bora? Amecheza mechi mbili ni nothing kabisa, takataka kabisa. Leo hii kwamba tunacheza na Azam ambako mechi iliyopita ametufunga goli 2-0. Tuna kisasi na maumivu katika klabu yetu. Unaenda kumuingiza Mwangosi. Na maana nimesema kwamba pale nikaanza kuona kwamba hivi hizi sabu anazifanya huyu kocha, hizi sabu anazifanya Matola, hizi sabu anazifanya Mangungu.
Unahisi anafanya nani?
Mangungu na Matola. Wala sio kocha. Sio maamuzi yake ya kocha. Akli lai. Yaani hata wewe ukabidhiwe kocha, huwezi kufanya sabu kumtoa Johnson Soa, unamuingiza Mwangosi pale nje, una Dese Mukwala. Hizo ni akili zitope. Yaani Simba ilipofikia, yani kuitetea Simba, tuelewane, yani kuitetea Simba, yani ni bora mtu akupe zigo au gunia la mavi ulibebe kutoka hapa mpaka Mbagala. Ukifika kule utajitua, utachukua maji na sabuni, utakoga mavi, hautanuka tena, kuliko kupewa kazi ya kuitetea klabu ya Simba. Simba sasa hivi imekuwa haina, yani haina sehemu hata moja ambayo unaweza kuisemea na watu wakajua kwamba kweli umeisemea huko sahihi. Lakini viongozi wamekuwa baridi, wametulia tu, kwa sababu wanajua mishahara yao inaingia, posho zao zinaingia, wanazidi kumdhulumu Mo, maana Mo kila siku anampiga hela. Wanatuteka kama kile mkosi hao. Klabu ya Simba eti kwamba tunataka wachezaji wa kwa ajili ya kimataifa, tunamleta Mabokosy. Who are you Simba? Shida nini Simba? Yaani kuna wakati nasema hii Simba mimi niizungumzie kwenye engo ipi kwa uzuri. Yaani kuna wakati mwingine mimi hata Mchome namuona Mchome yuko perfect sana yani. But watu tu wanamchukia Mchome, lakini kwa haya ya Simba yanaendelea, kumbe wakati mwingine Mchome watu tunamchukia bure. Mchome yuko very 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 yuko smart Mchome. Mpira Mchome anaujua, anajua kwamba Simba shida ni takataka viongozi. Tatizo lipo kwenye kiungo, unaenda kumtoa forward. Tatizo lipo katika nini? Nambari tatu nao Mlingo peke yake, mwingine yuko wapi? Je, ubora wa Mlingo umefikia pea Shabalala? Hakuna bado. Baada tu focus katika maeneo muhimu ambayo Simba tuna mapungufu. Lakini na cha kushangaza watu wanaenda kuongeza forward. Kwa hiyo sasa hivi Simba tuna mastreka wanne.